Choka kujifanya. This must be a very safe haven. Nataka tuongee wanaume kwa wanaume. This is a man to man conference, eh? Wanawake tafadhali, sitaki kuona kwa comment, sitaki kuona hata karibu na hii post. Muende kabisa. Hii ni ya wanaume. I say, wewe kama ni mwanaume, siku zote tafuta amani yako, your inner peace first. Otherwise, if you are looking to please this other gender, utaumia. Hii gender ukipata kama haina kakitu, inakwambia nataka mtu mwenye ako na pesa. Alafu since the dice keeps on rolling, kwa bahati moja nzuri ama mbaya, anaweza angukia mahali maybe form ijipe na akuwe ako stable. Anaweza kujitengezea nywele, anaweza hata kujilipia renti, anaweza kujisimamia expenses, kujilipia bills hapa na pale, humu na mle. At that time anageuza kibao, hataki tena mwenye pesa, anataka mwenye attention. So you are like, mimi nimejituma angalau niko keep comfortable, ninaruka juu chini, tukule vizuri, tuishi vizuri, watoto wasome vizuri. Tena kwa vile umeanza kupata maokoto, tena kibao kimegeuka, unataka mwenye attention. Baba, utampeaje attention wakati unatafuta? Unataka watoto wako wasome quality schools, unataka watoto wako wavae quality clothing, unataka watoto wako waishi na quality shelter, unataka watoto wako wapate quality life. So there is no way utakuwa wewe ati uko na nafasi ya kupeana ma attention kwa wanawake wakati unataka haya mambo yote, maajenda yote na goals zote utimize. Haitaweza. In this case ndo unapata sasa umetokwa. Yaani inakuwa kwa kifupi ulitumika kama bridge. Wewe umekuja wakati mtu ako hana kakitu, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, kidogo kidogo amepata kakitu akaanza kuona hapana, I can pay for this, I can do this, I can do that, si expect mwanaume anilishe, I can live by my own. Tena nataka mwenye attention. Ndio unapata sawa, mama anaanza kutafuta tu benten kama mtu kenye akana maisha, akajui kutafuta hela, akajui lolote, ni kucontroliwa, kanakuwa kama katable tennis, ding kanagonga kanaenda hivi, ding kana bounce back, ding kana, you understand man. So wewe mwanaume, mwanzo panga mahesabu yako, piga mahesabu yako ya future, sema chenye unataka na maisha yako, alafu start fighting to achieve your goals. Mambo na mapenzi kaliwali, ikikuja itakuja, isipokuja twende nalo. Hata baba paroko hanaga bibi. Rais marehemu hayati Mzee Moi, mimi nimezaliwa sijui bibi yake mpaka amekufa. Mungu aweke roho yake mahali peponi, mahali pema peponi. Siku toka nimejua bibi yake. So if you can go, you can do good bila hata bibi, bila hata dem. Otherwise what I'm saying is they are our sisters, they are our wives, they are our girlfriends and they are our people. But asikutoe kwa line. Akikutoa tu kwa reli, kumbuka train haiwezi tembea bila reli. Akikutoa tu kwa reli uderail. Kwisha wewe, kwisha habari yako. Utakuwa unajiuliza kwani niko nchi gani? Kaliwali. Wooozolooo, wooozolooo.